Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ili kuunga mkono juhudi za serikali juu ya kuboresha huduma za afya nchini, Watanzania wameaswa kujitokeza kuchangia damu kwa hiari bila uoga wa vipimo, hali itakayowawezesha kuokoa maisha ya wagonjwa wanaotakiwa kuongezewa damu pindi wanapofikishwa kwenye vituo vya afya na hospitali. Hayo yamesemwa Agosti 20 na mkazi wa Picha ya Ndege Kibaha mkoani Pwani, Idi Msumi, wakati wa zoezi la kuchangia damu salama kwa hiari lililoandaliwa na Jumuiya ya Akhlaq Islam ya wilaya ya Kibaha na kufanyika mjini humo.
Idi Msumi, natokea Kibaha cha Ndege. Mawazo yangu tu kwamba vijana wengi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya uchangiaji wa damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu waliokuwepo hospitali. Ukiangalia hali na kadhalika kwamba wengine wanatoka vijijini, anamleta hapa mtoto kama hospitali ya Tumbi. Sasa ukiangalia hana msaada wa aina yoyote na anatakiwa damu. Sasa kama damu haiko maabara utafikiri itakuwaje? Si mtoto anakuwa anapata umauti, lakini damu inapokuwepo kwa wingi basi inamsaidia. Akimaliza tatizo lake akija, hata kama akichangia basi anarudisha ile damu pale ilipokuwepo, lakini kama haipo tafikiri itakuwaje? Lazima kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, vijana, wazee na watoto pia tulifanye hili zoezi. Na mkifika hapa sio kwamba landa utatolewa majibu bwana mimi nina ukimwi, hapana. Hapo unachukuliwa damu tu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa, sio kwamba tu kwa ajili ya kupatikana majibu ya ukimwi. Maanake wengi wanayaogopa majibu hayo kwa ajili kuishi kwa kuendelea kunyoshewa kidole, lakini sivyo hivyo unavyofikiria wewe. Karibu sana.
Naye mwenyekiti wa Jumuiya ya Akhlaq Islam wilayani Kibaha mkoani Pwani, Abdalla Mtutuma, alisema kuwa wamekuwa wakichangia damu kwa hiari kila baada ya miezi mitatu kwenye nyumba zao za ibada, lakini wameamua kutoka nje na kuendesha zoezi hilo ili kuhamasisha jamii iweze kuchangia damu salama na kusaidia wahitaji.
Wa swala zima la damu. Damu ni muhimu katika nchi yetu. Kwa hiyo tunasaidia kuweza kusaidiana na serikali kuweza kutatua tatizo hili la damu. Sisi kila baada ya miezi mitatu huwa tunajitolea damu, na hii kama mimi hapa kwa wastani toka tuanze nafikiri shahidi wa kitambulisho kimeshajaa karibu mara 10 na kitu kwa ajili ya kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa, wazazi na wale wengine wenye mahitajio. Na leo tumeamua tutoke katika kuchangia hospitali, tumeleta hapa zoezi uwanjani kwa sababu ya kuweza kuhamasisha ndugu zetu wengine ambao pengine walikuwa wanaona tabu kutoka hapa kwenda hospitali kwenda kuchangia. Kwa hiyo tumewaletea hapa ili kuweza kuongeza wingi wa watu wanaochangia damu. Kwa hiyo zoezi hili tumelifanya na tunaendelea kulifanya kila baada ya miezi mitatu kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya ndugu zetu, kina mama wajawazito ambao wanakuwa na matatizo ya kuweza kupatiwa operation na pia wakaweza kupatiwa swala zima la damu, na kama mnavyofahamu kwamba damu ni tatizo kwenye nchi yetu.
Kwa upande wake, mratibu wa kitengo cha damu salama katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi, Oswald Maula, alisema kuwa kwa siku hospitali hiyo inatumia chupa 8 hadi 10 kwa ajili ya kuongezea wagonjwa damu, na kwamba kwa sasa wana akiba ya chupa 90, kiasi ambacho ni kidogo ukilinganisha na mahitaji ya kila siku.
Hospitali yetu ipo pembezoni mwa barabara kuu, kwa hiyo mahitaji ya damu ni makubwa. Wastani kwa siku tunatumia chupa 8 mpaka 10. Kwa hiyo kwa mwezi tunatumia chupa 240 mpaka 300. Ila tunashukuru wadau wanajitokeza mbalimbali kutusapoti katika zoezi la uchangiaji wa damu. Damu tulionayo hospitali mpaka sasa hivi tuna chupa 90, na leo hii tulikuwa na zoezi la uchangiaji wa damu, lengo lilikuwa ni kukusanya chupa 70, lakini mpaka sasa hivi tumekusanya chupa 49, lakini zoezi bado linaendelea. Kwa hiyo tunatoa hamasa kwa jamii na vile vile tunahamasisha watu wajitokeze kwa wingi kuweza kuchangia damu.